Mheshimiwa Spika, gridi ya taifa ya maji. Mheshimiwa Spika, wizara inaendelea na maandalizi ya gridi ya taifa ya maji, na kwa sasa hatua iliyofikiwa ni kuajiri mtaalamu mshauri anayetarajiwa kufanya upembuzi yakinifu kwa mpango huo. Aidha, wizara imeanza kutumia vyanzo vikubwa vya maji vya uhakika ikiwemo maziwa, mito mikubwa na mabwawa kwa ajili ya kusambaza huduma ya maji kwenye maeneo ambayo hayana vyanzo vya uhakika wa maji. Kwa mfano, mradi wa kutoa maji ya Ziwa Victoria ambao umenufaisha miji ya Kahama, Shinyanga, Tinde, Nzega, Tabora, Igunga na Shelui. Vile vile taratibu za manunuzi ya kumpata mtaalamu mshauri kutoa maji ya Ziwa Victoria Tanganyika na kuyapeleka katika mikoa ya Katavi, Rukwa mpaka Kigoma zimeanza. Pia wizara imesaini mkataba na mtaalamu mshauri atakayefanya upambuzi yakinifu na usanifu wa kina wa mradi wa kuyatoa maji ya Ziwa Victoria na kuyapeleka katika jiji la Dodoma. Waheshimiwa wabunge, majimbo yaliyokuwa katika mwambao wa maziwa ya Tanganyika, Nyasa na Victoria pamoja na maeneo kame, mtoto wenu National Water Grid karibu anazaliwa. Maziwa ya Tanganyika, Nyasa na Victoria pamoja na mto Ruvuma yana asilimia 25 ya maji yote matamu duniani. Hivyo maono hayo makubwa ya Mama Samia lazima yatekelezwe, na sisi Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo. Narudia, mradi wa National Water Grid ni maono makubwa ya taifa linalojiamini na kuthubutu. Taifa hilo ni